Serikali za mitaa, asasi zisizo za kiserikali na mashirika ya umma yakiwemo ya viongozi wa dini hapa nchini wametakiwa kuhakikisha wanawake wanashiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu ujao, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha kutambua taratibu za uchaguzi na namna ya kushiriki. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Changamoto hiyo imetolewa na katibu mtendaji wa mwamvuli wa asasi zisizo za kiserikali mkoa wa Lindi Lango, Bwana Sharif Maloya, alipokuwa akizungumza na Channel 10 baada ya asasi hiyo kuanza kutoa elimu ya uchaguzi kwa wanawake wa majimbo ya Mtama na Kilwa Kusini mkoani Lindi.
Tarajio yetu sisi ni kwamba wanawake waungane, waondoe tofauti za kiitikadi, waondoe tofauti za kidini na pengine hata za kikabila kama zipo, na kwamba ifike mahali anaposimama mwanamke kama mgombea, basi waone kwamba mwanamke yule anasimama kwa niaba ya wanawake wenzake.
Aidha, mwezeshaji wa mafunzo hayo yanayofadhiliwa na shirika la Oxfam Tanzania, Bwana Christopher Charles, amebainisha kuwa haki za wanawake katika kushiriki uchaguzi kama wapiga kura na wale wanaowania nafasi za uongozi zimebainishwa kikatiba na kwenye mikataba mbalimbali ya kimataifa na kikanda.
Hawa kwa sababu ni wadau wetu, wakipata elimu pia tunaona na elimu hiyo wataifikisha sehemu mbalimbali ambazo pia watoto wao watajua, waume zao na wadau wengine mbalimbali. Kwa hiyo tumechukua wanawake wengi katika makundi mbalimbali.
Baadhi ya washiriki wakitoa maoni yao walieleza kuwa vyama vingi vya siasa vinawatumia wanawake katika kuhamasisha kueneza sera zao na wakati wa kampeni ili kuongeza idadi ya wanachama, lakini bila kuthamini mchango huo wanapofikisha malengo yao.
Kutokana na elimu niliyopatiwa, naweza kuwashauri wanawake wenzangu waweze kujitambua na kuweza kushiriki katika zoezi zima la kupiga kura na kugombea nafasi mbalimbali katika uongozi.
Kwa wale ambao watakuwa wanajinadi kwenye kampeni, hususan upande wa wanawake, kuhusiana na swala zima la elimu na kuboresha huduma za afya, elimu, kwa sababu katika wimbi hili la elimu wanawake tuko nyuma kidogo.
David Ramadhan, Channel 10.